Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Lakini pia unaweza kumjuza mwana, ndugu pamoja na rafiki kuhusiana na kuzipata taarifa zetu kwa kumtumia linki yetu kwa ajili ya kusambaza kile ambacho ni bora zaidi ambacho ataweza kukipata katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Extra Online TV. Hakikisha yote hayo unayapata kwa muda na wakati sahihi, na endapo unayapata basi unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo nimekuwa nikikusanua na kukujuza pale ambapo napata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi. Lakini taarifa ambayo ninayo hapa ni baada ya juzi kuwa sehemu ya ushindi wa Simba mabao mawili dhidi ya Jwaneng Galaxy, kiungo mkabaji Tadeo Lwanga ameeleza furaha yake baada ya kupata matokeo katika mchezo wao wa kwanza wa ligi mabingwa Afrika. Tadeo alipatia Simba bao la kuongoza katika dakika ya pili ya mchezo huo uliopigwa mjini Gaborone baada ya mabeki kuzubaa kuondoa mpira wa kona uliopigwa na Rally Bwalya, na sasa wekundu wa Msimbazi wanajipanga kumaliza kazi katika mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam siku ya Jumapili. Kiungo huyo raia wa Uganda amesema anaamini ataendelea kufunga na kuisaidia timu yake kupata matokeo endapo atapata nafasi ya kufanya hivyo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kile ambacho anakiaminia na anakitazamia na ana uwezo wa kufanya hivyo. Kikubwa ni juhudi na jitihada ambazo atakuwa ameziweka kwa ajili ya kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu ambao umeanza vizuri ndani ya klabu hiyo, lakini pia umeanza vizuri kwa Tadeo Lwanga mara baada ya kuweza kuisababisha timu hiyo kupata bao zuri dakika ya pili kutokana na kona ambayo ilipigwa na Rally Bwalya. Kama mchezaji najisikia furaha sana kufunga kwenye michuano mikubwa kama hii na kuisaidia timu yangu kupata ushindi ugenini. Binafsi naamini nitaendelea kufunga kama nikipata nafasi ya kufanya hivyo, alisema Tadeo, ambaye hili ni bao lake la pili tangu ajiunge na timu hiyo Januari mwaka huu baada ya lile la awali kuipa Simba ubingwa wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, waliomaliza au waliokuwa wakicheza na wasimu wao ambao ni Yanga, huku bao ukisoma 1 huku kwa Yanga ikiwa ni 0 katika fainali ya msimu uliopita. Aidha, Tadeo amesema licha ya kuwa na mtaji mzuri wa mabao hayo ugenini, hawatakiwi kuwachukulia poa Jwaneng Galaxy siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kile ambacho wameweza kukipata. Lakini ushindi wa mabao 2-0 iliyopata ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy juzi Jumapili katika mechi za mwanzo za hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu umeshtua makubwa au wakubwa ambao walidhani kuondoka kwa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ndio mwisho wa mchezo huo. Ushindi wa Simba umezifunika timu 10 vigogo vya soka barani Afrika. Timu hizo 10 licha ya uzoefu, uwekezaji mkubwa na ubora wa vikosi vyao zimeshindwa kufua dafu katika mechi hizo zilizochezwa mwishoni mwa wiki iliyopita, na hivyo kutokuwa na matumaini makubwa kama zitaingia au zitatinga katika hatua ya makundi au la. Kati ya timu 13 ambazo zimepewa nafasi kubwa ya kutinga katika hatua ya makundi ni 3 zilizoweza kupata matokeo mazuri ambayo yanaziweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua inayofuata, kwani zimepata ushindi ugenini. Klabu tatu ambazo angalau zimeonyesha jeuri kama ya Simba ni Raja Casablanca ya Morocco pamoja na Zamalek ya Misri ambao wameweza kuonyesha ubabe kama wa Simba. Wakati Simba ikiachapa Jwaneng Galaxy ugenini kwa mabao 2-0, Raja Casablanca ilipata ushindi kama huo dhidi ya LPRC Oilers ya Liberia ikiwa ugenini, wakati Zamalek iliyokuwa Kenya kucheza na wenyeji wao Tusker ilipata ushindi wa bao 1-0 tena kwa tabu sana. Vigogo 10 ambao hali zao ni tete ni mabingwa teteze ambao ni Al Ahly ya Misri, Etoile du Sahel ya Esperance ya Tunisia, CR Belouizdad ya AS Setif Algeria, Wydad Casablanca ya Morocco, TP Mazembe DR Congo, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Al Hilal Sudan na Petro Atletico ya Angola. Al Ahly ililazimisha sare ya bao 1-1 ugenini na US Gendarmerie ya Niger, wakati Etoile du Sahel ilipata sare kama hiyo nchini Rwanda na wenyeji wao APR, huku CR Belouizdad ikichapwa mabao 3-1 ugenini na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. TP Mazembe ilibanwa ugenini huko Afrika Kusini kwa kutoka sare ya bila kufungana na Amazulu, Mamelodi Sundowns ikitoka sare ya mabao 2-2 nchini DR Congo na AC Maniema, na ES Setif ilichabangwa mabao 3-1 ugenini huko Mauritania na timu ya North Boy. Hearts of Oak ya Ghana iliyokuwa nyumbani ilishtua Wydad Casablanca kwa kuichapa bao 1-0. Al Hilal ikatoka sare ya bao 1-1 na Rivers United huko Nigeria. Petro Atletico ikilazimishwa sare ya mabao 2-2 ugenini na Otoho ya Congo, huku Esperance ikitoka sare tasa ugenini na Al Ittihad ya Libya. Simba sio tu inatambia kuzizidi tiketi timu hizo tajiri zaidi yake Afrika, bali kingine kinachowafanya watembee kifua mbele ni historia na rekodi nzuri ya ubabe dhidi ya timu za kusini mwa Afrika pindi inapocheza nao ikiwa nyumbani, ambazo zinawapa matumaini na imani kubwa kwamba wameshamaliza kazi kule Botswana na kutinga makundi ni swala la muda tu. Katika mechi 10 zilizopita, Simba dhidi ya klabu ya kusini mwa Afrika imeibuka na ushindi mara 8, kutoka sare 1 na kupoteza 2. Imefunga jumla ya mabao 25 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 12. Akizungumzia ushindi wa ugenini, Didier Gomes da Rosa ameweza kusema unapocheza ugenini sio lazima kucheza soka la kuvutia, badala yake unatakiwa kucheza kwa nidhamu na kujilinda na kutumia nafasi unazopata kama wachezaji wangu walichofanya katika mchezo huo. Tuliwatazama Galaxy kupitia makanda wa video tukawaona wanashinda kwenye mipira ya kona na ya kutenga, hivyo kutakuwa tunatumia mapungufu hayo kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kocha Gomes ameweza kusema kwamba ni pasi za mbwembwe zingine watazifanya Dar es Salaam wakishafuzu makundi. Kocha wa Jwaneng Galaxy Morema ameweza kusema wana imani ya kupata ushindi hapa Dar es Salaam, kwani Simba walibebwa katika mechi ya juzi. Ivo Mapunda, Stars wa zamani wa Simba Ivo Mapunda, star wa zamani wa Simba, ameweza kusema Simba wamecheza vizuri mashindano haya, yanatizama matokeo sio namna ya uchezaji. Tuwaheshimu kwa kuwa wao ndiyo ngazi ya wengine kupandia. Hicho ndicho ambacho nilitaka kukujuza mara baada ya kuzungumza na Tadeo Lwanga, lakini pia kuweza kutazamia kile ambacho ameweza kukifanya. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kutufuatilia na kututazama pale ambapo unapata nafasi ya kututazama. Extra Online TV, taarifa kwa wote.